Let them not lose direction.
Umefunga ndoa wapi dadangu?
Where did you get married?
Nimefunga kanisani.
Mbona unanishtuka?
Why are you scared?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Mimi nashika hii kitu kwa sababu imeshageuka kuwa chungu. Simama.
Please stand.
Mwenzako yuko wapi?
Mume wangu yuko nyumbani.
Where's your spouse?
Anafanya nini?
What is he doing?
Yupo tu anaumwa.
Anaumwa. Mama, unajua unabeba jeneza la mmeo?
Sijui.
Ha? Lakini ndoto unazoziota unazikumbuka?
Sijui.
Do you remember the dreams that you dream of?
Ongea basi haraka haraka.
Please speak.
Niangalie kama naweza nikawasaidia wengine.
Nakumbuka chache, zingine sikumbuki.
Unakumbuka ipi?
Do you remember this?
Kuna ambayo niliota kuna nyoka wawili wamesimama kwenye kitanda, mmoja mweusi, mmoja wa rangi ya fedha. Wakaniambia hawa ndo wako nyumbani kwako, jiandae. Baada ya hapo mume wangu akakanyagwa na trekta.
Mama anabeba kifo.
She's carrying death here on the ring.
Hapa. Mamangu, hivi vitu ni vigumu.
My mom,
Hebu naomba kanisa, Bwana asifiwe.
this is a hard thing.
Ukija hapa naomba ukae kiroho.
Praise Jesus. If you're here, please sit spiritually.
Hawa nyoka, hawa
These snakes, these serpents,
Nyoka.
nyoka wamesha piga tokeo.
they have already stricken.
Kitanda ni ndoa.
A bed is your marriage.
Kitanda ni ndoa.
Bed is marriage.
Wameshapiga tokeo.
They've already stricken something.
Na sign ya tokeo huyo ndio anabeba.
And the sign of the, she's the one who carries it.
Kwa sababu katika kufunga ndoa,
Because when she was getting
Ndio.
moja ya kitu ulichokiri ni mume wako kutenganishwa na yeye kwa kifo.
married, for your husband to be separated through death.
Kwa hiyo mami, shika pete yako, kwani ya kwangu? Hey, mbona unakataa?
Hold your ring. Why are you rejecting it?
Beba.
Nisaidie mtumishi.
Shetani
The devil,
tumeagizwa tusimpe
Nafasi.
we were told not to give him a chance.
nafasi. Lakini amekuja siku nzuri kwa sababu ni siku ya kutetea pembe ya familia.
But she has come good day.
Oh yes, makofi kwa Yesu.
Mama, kuna issue kubwa sana mpaka haya yanatokea.
There's a great issue until this
Ndio.
Kubwa
happens.
Sana.
sana kwa sababu mume wako ni kichwa kwenye familia yao.
Your husband is the head upon his
Ndio.
Ha?
family.
Ndio.
Na walitaka kumtumia vizuri sana.
And they wanted to use him.
Sasa wewe unakuwa kama ukuta.
And you were a wall.
Sema Yesu wangu
Say, my Jesus,
Yesu wangu
nisaidie.
help me.
nisaidie.
Unanielewa dadangu?
Do you understand?
Ndio.
Pole, unabeba kitu ambacho hujui.
My condolences.
Hiyo tayari imeshakuwa kitu kingine. Na ndio maana nimeshika.
That is already
Sawa.
Sawa sawa dadangu.
become something else.
Ndio.
Nakuombea rehema za Mungu. Kuna issue kubwa ya kifamilia.
I will ask for God's mercy. There's a great family issue, not a small,
Kubwa, sio ndogo. Ni mada
Kwa mume au kwangu, kwetu.
case. Kwa mume wako.
upon your husband.
Kwako wapi? Wewe ulichofanya ni kubeba tu sign ya uharibifu.
What you have done is to just carry a sign of destruction.
Nisaidie mtumishi.
Alafu ameshaambiwa jiandae, alafu yeye yuko tu.
And she was told to prepare, and you're just saying, if they told you to prepare, why are you amused?
Sasa kama umekuambia ujiandae, kwa nini unanishangaa?
Sikuelewa. Hapana, maana kulikuwa na msichana wa kazi akawa ametuma majina yetu kwa mjomba wake.
No.
Wrong, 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 wrong.
Hapana.
Usipigane na kitu hapa. Jamani, nimeshasema hakuna kitu kibaya kama kupigana vita usiojua.
I've already said, there's nothing bad as fighting a war that you do
Yes.
Mami, mimi sikujui.
not know. I don't know you.
Ndio, unajua.
Sawa eh?
Kweli.
Hey. Yaani hapa ni neema tu inatembea.
It is just grace.
Ni sawa na simu unaongea na mtu na hujui sauti hiyo imefika fikaje mpaka kwako.
Nisaidie.
How did it arrive
Ni
Nisaidie.
at you?
unatega tu.
You're just there.
Si ni sawa?
Isn't it so?
Sema Yesu nisaidie.
Yesu
Say, Jesus, help me.
Sasa hii ni neema tu.
Oh yes.
This is just grace.
Hii ni nini?
ni neema.
This is just grace.
Ni neema tu. Na Mungu akusaidie
And God cannot help
Amen.
hii kesi iishe.
for this case to be done.
Ndio.
Sawa eh? Nyosha mkono wako.
Raise your hands.
Shika tu pete yako, nyosha mkono wako.
Just hold your ring.
Kwani ni ya kwangu? Shika. Na usitupe pete yako kwako. Si ni ya kwako? Nyosha mkono vizuri.
Do not throw your ring.
Sema Bwana Yesu, nilichowekewa kwenye mikono,
Ndio. Bwana Yesu, nilichowekewa kwenye mikono, kwenye pete ya ndoa
kwenye pete ya ndoa, leo kiharibike.
leo kiharibike.
Deliverance is taking place.
In the mighty name of Jesus. Jeneza ulilobeba na mumeo kwa sheria ya mauti, hiyo sheria naishinda kwa nguvu ya kisheria ya roho wa uzima anayeishi ndani yangu. Atia ndoa.
Mighty name of Jesus. Nangoa mizizi yako yote. The mighty name of Jesus. Asante Yesu.
Ongeza makofi kwa Yesu. Thank you, Jesus, for your deliverance.
Nimesema,
I've said,
Oh yes.
ukiona bomu nje,
Oh yes.
when you see a bomb outside, within, inside, it
ndani kumeharibika.
Yes.
has been destroyed.
Ndani Chukua kiti basi mamangu.
Kumeharibika.
Please have a seat.
Kaa. Siku zote wakati unapigana vita,
When you're fighting a war,
jifunze kuwa na moyo mweupe.
learn to have a pure heart.
Hii ni wiki ya tatu.
This is the third week.
Ndio.
Unabeba machungu usiyojua yanatoka wapi.
Ni kweli.
You are carrying bitterness that you do not
Ha?
Ni kweli.
know where it comes from.
Kila ukiomba ni kulia.
Every time you pray, it's just tears.
Na hujui sababu ni nini.
And you do not know why.
Hiyo pete shika hivyo hivyo usivae
Haya.
Hold on to that ring, do not wear it until
mpaka uongee na mimi.
Sawa.
you speak with me.
Sawa eh?
Sawa.
Yaani shika hivyo hivyo mpaka upate nafasi tuzungumze hivi uso kwa uso.
Hold on to that ring until you get a chance for us to speak face to face.
Amen.